Nikaanza na kwa majina najulikana kama Swale, na ningependa kusema kuwa tunatoa risala za rambirambi kwa familia ya mwenda zake aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Lakini tena ningependa kusema sisi kama wanaazimio, haki yetu ulitunyima wewe Bwana Chebukati. Tumekuachia Mwenyezi Mungu, hatuwezi kukuhukumu kwa hayo, lakini unajua vile ulifanya, Wakenya wakapoteza maisha yao, na hadi saa hii ulitunyima victory yetu, na sasa umetangulia mbele ya haki. Tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Pili, kuongea kwa masuala ya kisiasa, tunaghadhibishwa sana na hii vijana wa kutoka sehemu ya Mlima kwa hii mambo yao ya kufurahia na kushangilia na kuchinja mbuzi na kutoa kafara kwa kuwa Raila asipate AU, na kuwa vile Raila alikosa AU waliweza kufanya sherehe, na wanasema hata akikosa hiyo hata angekuwa amekufa Raila Amolo Odinga bado angefanya sherehe. Sisi wacheni tuwaambie nyinyi jamii ya Wakikuyu, umekuwa mkitubeba ndogo sana sisi tukifanya vitu kuwa kuwanufaisha na matakwa zenyu. Hapo nyuma nyuma, baada ya serikali ya William Ruto kuingia kwa uongozi, maisha ilikuwa juu sana. Uhuru Kenyatta akitoka, unga ilikuwa 240. Sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga pamoja na baba yetu Raila Amolo Odinga tuliingia na movement ya sufuria. Tulivaa sufuria kwa kichwa tukaitwa wazimu. Mlituita wazimu mkiwa kwa serikali ya William Samoei Ruto. Tukahakikisha hiyo unga imeenda chini bei. Kukakuja mpaka mambo ya NADCO report, viongozi wetu wakaenda Bomas of Kenya, wakakuja na NADCO report. Sasa mnapiga kelele mnasema Raila Amolo Odinga alidandia sijui victory ya Gen Z. Hapo kwa maGen Z hakuna Gen Z Wajaluo. Kama mnataka kuiweka kwa usala, kwa mambo ya ukabila, hakuna maGen Z Wajaluo, hakuna maGen Z wale wanatoka kwa mavitongoji duni pamoja mbali na wale wanatoka kwa masehemu za matajiri. Kwa hivyo hapo kwa maGen Z kuna maGen Z wako nyuma ya Raila Amolo Odinga. Ndio maana unaona tulisimama kidete baada ya tarehe 25 ile maandamano ya kuingia bungeni, tuliwacha hiyo maneno na tulisema hakuna maandamano tena. Sisi ile kitu Rais William Samoei Ruto amefanyia sisi kama jamii ya Wajaluo na watu wa ODM na watu wa Azimio, hakuna hata kiongozi amewahi tufanyia. Tukianza na Kibaki na handshake yake, hakuna ile kitu yeye alitufanyia kwa miaka hiyo alishirikana na Raila Amolo Odinga. Uhuru Kenyatta pia akakuja, hakuna ile kitu alitufanyia maana, lakini ile kitu na miradi na maendeleo ile William Samoei Arap Ruto ametufanyia sisi kama jamii na chama ya ODM na wana Azimio, hakuna hata yule mwanasiasa ametufanyia ama kiongozi yule ametangulia. Kwa hivyo nyinyi mnafurahia mkiwa kwa uongozini, alafu sisi tukiwa nje ya uongozi ndio raha yenu. Huyo Ruto nyinyi ndio mlimweka kwa uongozi. Sisi hatutamtoa William Samoei Ruto kwa uongozi, na William Samoei Ruto vile mlimweka hapo ndio ataendelea kukua hapo kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa hivi mnapiga nduru kuhusu mambo za miradi za mambo za nyumba hizi zinaundwa kila mahali. Hizo nyumba zikiisha hazitaishi wanyama, zitaishi binadamu. Na hao binadamu wataishi hapo, wa mahali walikuwa wametoka, wengine wataingia hapo. Mnaweza chukia jambo kwa sahihi, lakini hamjui mbeleni hapo kuna heri. Kwa hivyo patieni serikali nafasi ihudumie Wakenya. Kama ni siasa, mngoje 2027. 2027 inakuja na mkuje na hiyo misingi zenyu za kikabila. Mshikane vile mnataka kushikana, na sisi pia tutashikana vile tutashikana, na tutapambana na nyinyi kwa debe. Sina mengi. God bless Kenya.